Leo nimepata nafasi ya kuongea na wazazi wa watoto ambao wana ulemavu wa ngozi. Lengo kubwa la kuja kuonana na hao wazazi maeneo haya ya Sakina ni ili kuweza kuwapa elimu juu ya maana halisi ya ukatili, aina za ukatili, madhara yatokanayo na ukatili, lakini vile vile tukawapa ni nini wafanye pale watoto wao au wao wenyewe watakapokuwa wamefanyiwa ukatili. Watoto wenye ulemavu wa ngozi au ulemavu mwingine wowote wana haki sawa sawa na watoto wengine, hivyo wasiwafiche. Wana haki, wana utu, wana kila kitu ambacho mwanadamu mwingine yeyote anastahili kupewa. Kwa maana hiyo, kama dawati tunaamini kwamba yale matendo ya ukatili ambao wanafanyiwa walemavu, ikiwa ni pamoja na kuwaficha au kuwaadhibu kutokana na ulemavu walionao, vitapungua kwenye jamii zetu. Na pia nitoe wito kwa watu wengine wote, wananchi wengine, waache pia kuwadhihaki au kuwafanyia mizaha wale watu wote ambao wana ulemavu wa aina mbalimbali kwenye jamii. Wanatakiwa kuamini kwamba wale ni watu na wana haki zao, kwa sababu wengine wamekuwa wakitembea barabarani wanawatolea maneno mbalimbali ambayo ni ya kuwakatisha tamaa, na hii ni sawa na kuwanyanyapaa na inawaletea hawa watu ukatili wa kihisia. Kwa maana hiyo, wanatakiwa wananchi wawachukulie wale ni sehemu ya jamii na wana haki sana, wana uhuru wa kufanya lolote kwenye nchi hii, mradi tu wasivunje sheria.
Tumeitikia wito huu na tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuja kupata elimu kwa ajili ya kujitetea na pia kwa ajili ya usalama wetu. Baada ya kupata elimu hii tumehamasika kwa kwamba sisi wote ni sawa na tuna haki, kila mahali tutakapokwenda tutasikilizwa. Natoa wito kwa ndugu zetu nao wasiwe na wasiwasi, wajielewe kwamba wao pia ni wanadamu wa kawaida, wafanye kazi kwa ushirikiano. Kila wanaposikia wito wajichanganye pia na watu wa aina mbalimbali, kwa sababu usalama wao upo na utazidi kuimarishwa. Jeshi la polisi wazidi kuimarisha ulinzi kwa ajili ya watu na mali zao na sisi pia, kutokana na jinsi dunia ilivyoharibika kwa ajili ya matukio yanayotokea. Ila tuna imani kwa sasa tutazidi kuwa pamoja nao kwa kutoa ushirikiano kwa ajili ya vitu vinavyotokea mtaani, mambo ya kunyanyapaliwa.